Ungesema ah, ah.
Ulikuwa wapi siku zote?
Wewe usitake kujua mimi nilikuwa wapi kwa sababu hayakuhusu.
Anatakiwa apatikane mtu wa kumtolea figo, maana figo zake zote mbili zimefeli, na kwa sababu ni mkeo, itakubidi ufanye hivyo.
Iwe figo zimefeli, ziwe zimekata, ziwe zimeharibika, wewe hayakuhusu.
Inaonekana humpendi huyu mwanamke, wala humjali hata kidogo. Mtu yupo kwenye situation ngumu kama ile pale, unawezaje kuzungumza kitu kama hicho?
Yule ni mke wangu mimi, sio mke wako. Usimwonee huruma kama ambavyo unamuonea kama anakuhusu, sawa? Awe anakufa, awe yuko hai. Stay away from her. Hope you got me, buddy.
Ah, ah, kuliko kunihamisha, unanipenda leo umeniumiza. Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiva makongo, sina taratibu na chechemea. Penzi la mwanamke wa kifupi limenie.
Hivi hujanionea simu yangu hapa? Ngoja.
Ndugu zangu, tusipopata Dodo mapema hali itakuwa mbaya zaidi. Mjitahidi sana. Poleni.
Sitaki kufa.
Hapana, usilie, hautakufa. Trust me, utapona. Sawa? Ya, usilie.
Ah, ah, kuliko kunihamisha, unanipenda leo umeniumiza. Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiva makongo, sina taratibu na chechemea. Penzi la mwanamke wa kifupi limenielemea. Natamani ungejua moyo unavyokuwa maradhi ya moyo au tatizo umasikini, jina langu japo sikuitwa na mama.
Bado hujampata? Au kuna kitu kingine chochote unajua?
Hata mimi nashindwa kuelewa mshikaji wangu. Manake kama brother yake amenifukuza kwake na kumwambia kwamba aje kuishi nyumbani kwangu, kwa nini nyumbani kwangu hayupo?
Haujaisikia kitu chochote?
Yaani mimi sasa nabakia ni kulia tu, sina namna nyingine.
Wanzela, hakika chai yako inanukia vizuri sana.
Asante.
Naamini hata wewe ni mzuri sana. Wanzela, nimekusaidia. Kwa sasa ni wakati wako wa kunifurahisha.
Unasema?
Kithe chaliye,
Umeelekea wapi mpenzi wangu?
Kithe chaliye,
Moyo wangu nauliza.
Kithe chaliye, kithe chaliye, kithe chaliye. Moyo wangu wajua, na wewe wajua pia. Bila wewe siwezi, na bila mimi huwezi.
Kithe chaliye, umeelekea wapi?
Kithe chaliye,
Nifuate tafadhali. Kithe chaliye.
Jaan chaliye, nafsi yangu inaenda nawe. Nitayakatiza vipi haya usiku, wewe mpenzi?
Siwezi kuishi, nisikilize marembo. Ke raatan lambiyan lambiyan re.
Usiku mrefu bila wewe, kate tere sangiyan sangiyan re. Huweza kukatika ila nikiwa nawe. Nyota za mbinguni zinang'aa, zanieleza wewe ni wangu. Wewe ndiye mwezi wa moyo huu, kubali mpenzi wangu.
Bila wewe maisha hayasongi, usiniondoke kamwe.
Wewe ndiye tumaini langu, wewe ndiye pumzi yangu. Nitayakatiza vipi haya usiku, wewe mpenzi? Siwezi kuishi, nisikilize marembo.
Ke raatan lambiyan lambiyan re, usiku mrefu bila wewe.
Kate tere sangiyan sangiyan re,
Unakatika nikiwa nawe.
Ke raatan lambiyan lambiyan re, upendo wa milele. Kate tere sangiyan sangiyan re, ke raatan lambiyan Tere sangean sangean re.
Ke raatan lambiyan lambiyan re.
Kate tere sangean sangean re. Maneno yetu ya mapenzi yamesambaa duniani kote. Usiniache kamwe, usiniondoke machoni mwangu. Kite chalie
Umeelekea wapi?
Penzi wangu.
Unaendeleaje? At least kidogo naliona tabasamu kwenye uso wako.
Hivi unamwona hali yake? Huyu anahitaji mtu wa kumtolea figo, na sio hivyo vibiskuti unavyovileta hapa.
Hii itaanza kumpa furaha kabla ya kumpata huyo mtu wa kumtolea hizo figo.
Kwa hiyo unachoweza kumpa ni biskuti, si ndio? Lakini kujitolea kwa ajili ya mkeo huwezi. Hivi ni upendo gani ambao unazungumzia wewe?
Wewe bro, figo una? Au huo upendo ni mpaka mimi nizitoe za kwangu ndio upendo utaonekana? Wewe wa kwako?
Paula, take care. Huyu mtu hakupendi. Laiti kama angekuwa anakupenda wewe, angekubali kujitolea figo kwa ajili yako.
Paula, take care na huyu jamaa. Hana upendo wowote. Anasubiri tu utoke kwenye mikono yangu.
Nilikuona kwenye giza la moyo wangu, ukawasha taa bila hata kusema. Nilikuwa nimechoka kuamini tena, ukaja taratibu ukaniweka hai tena. Ulinichekesha machozi yakatulia, ukanishika pale dunia iliponivunja. Sasa najiuliza, mbona mapema hivyo? Kwa nini furaha hukaa kidogo sana? Kama ningejua siku zinahesabika, ningekupenda zaidi ya jana, ningekukumbatia usiku kucha, nisingeacha hata sekunde moja.
Donda. Nakumbuka hizo zama, picha nkitazama,
Sina hitimisho la maisha yangu.
mara fujo zimelegea, sina nguvu tena.
Kila nikitazama mbele naona giza limetanda moyoni mwangu.
Oh,
Machozi yamekuwa sehemu ya maisha yangu.
upweke, upweke,
Tabasamu limepotea kama halijawahi kuwepo.
yani upweke, upweke, upweke.
Ee Mungu wangu, maana moyo wangu umechoka kubeba maumivu peke yake.
Kitabu kimeloa, Herufi zimeachana na jua linapozama, nabaki kushika tama kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu.
Dylan, Uko wapi? Uko wapi? Nahitaji mkono wa kunishika wakati huu mgumu. Nahitaji sauti ya kuniambia kuwa yote yatapita, maana dunia imenigeuka na sina pa kushika tena.
Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda, labda ikuwa riziki.
Lakini bado naamini ewe Mungu, usimwache mwanangu apitie huzuni nilizopitia mimi.
Kama kupenda nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana, ila umaarufu sina, yani na nuru sina.
Mjalie akuwe salama, akuwe mwenye furaha, akuwe na maisha yenye amani na baraka nyingi.
Oh. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu.
Sikuwahi kufikiria kama ipo siku nitaamka barabarani peke yangu, bila familia, bila sehemu ya kuita nyumbani. Jana nilikuwa dada wa mtu, leo nimekuwa mzigo wa dunia. Kaka yangu alinifukuza kama mnyama, na mtu niliyempenda hayupo kuniona nateseka hivi. Kila mtu anayenipita ananihukumu kwa hii mimba, lakini hakuna anayejua maumivu niliyobeba moyoni. Nina njaa, ninaogopa, lakini kinachoniumiza zaidi ni kuona mtoto wangu akikua ndani ya mama ambaye hana hata pa kulala. Wakati mwingine najiuliza, labda ningekufa tu, ingekuwa ni rahisi kwa kila mtu. Lakini nikishika tumbo langu, nahisi bado kuna sababu ya kupigana. Mwanangu, nisamehe kwa maisha haya. Sikukusudia uanze dunia kwa mateso hivi.
Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda?
Dylan, hujalala mpaka sasa hivi?
Usitake kuniambia kwamba bado unafikiria jambo lile lile.
Wewe usingizi wa kulala mimi naupata wapi? Napataje usingizi ingalikuwa mwanamke wangu simuoni? Nimetumia kila njia ya kumtafuta, lakini zimegonga mwamba. Naumia. Ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana, alafu isitoshe na kiumbe changu. Napata wapi furaha sasa? Napata wapi usingizi mimi? Siwezi kupata usingizi mimi.
Unafikiri hisia zinaweza kumrejesha mtu aliyepotea?
Yaani ana unaongea ni kwa sababu hajakukuta. Hivyo unajua maumivu ya kupotelewa na mpenzi unayempenda au mtu unayempenda? Unajua? Yaani unarahisisha kwa sababu sio wewe unapitia stress unayopitia mimi. Unaona kama simple tu. Vaa viatu vyangu basi ndo wewe. Yaani wewe mimi.
Inabidi uachane na hayo mambo, uangalie mambo mengine, maana wakati haujirudii. Naelewa kila mtu hupitia maumivu kwa wakati wake, lakini inakupasa uyasahau ya nyuma na uanze mwanzo mpya.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Ina maana wewe mwanaume hutaki kujua Wanzela yuko wapi na haujali kabisa kuhusiana na hilo, na umetulia tu.
Sikia ngombe kitu. Nimeshakwambia sihitaji kumuona Wanzela humu ndani.
Kumbuka Wanzela ni mjamzito na tunahitaji kumlea mimi na wewe na sio mtu mwingine. Hivyo ni kaka namna gani wewe? Ina maana huna huruma hata na mdogo wako.
Sikia, hicho ndio alichokichagua. Sawa, kwa sababu nilimuelekeza kila kitu, hakutaka kunisikia. Ninachokisema mimi, sihitaji kumuona Wanzela humu ndani.
Wewe huelewi kitu na hauwezi kuelewa kabisa. Rudisha moyo wako nyuma na umsamee na arudi hapa nyumbani ili tuishi kwa amani.
Wanzela ni mjamzito. Unadhani hiyo mimba amepewa na Roho Mtakatifu? Hiyo mimba sasa amepewa na mwanaume? Huyo mwanaume alompatia mimba ndo anatakiwa kailee hiyo mimba. Sijui umenielewa? Sihitaji kumuona Wanzela humu ndani.
Sawa, lakini Wanzela anahitajika arudi hapa nyumbani na sio kukaa mtaani ovyo ovyo, hatujui yuko wapi, na unapumua kabisa, unalizika, ndugu yako hayupo kweli.
Hivyo wewe unajitambua kweli? Nimeshakwambia hivi, Wanzela aliamua kufanya hicho alichotaka kukifanya, si ndio? Aliamua kubeba mimba. Hayo ndio maamuzi aliyochagua.
Sikia mume wangu, hapata kalika kwa amani humu ndani mpaka Wanzela arudi. Lakini kumbuka mimi na wewe pia tunakosea na tunasameheana. Kwa nini tusimsamehe yule na akarudi tukaishi na maisha mengine yaendelee? Ah. Yaani mimi unanichanganya kabisa. Mtu gani hauna huruma?
Wanzela amepewa mimba na mwanaume. Na huyo mwanaume alompatia hiyo mimba ndo anatakiwa ile hiyo mimba. Unataka mimi nilee mimba Wanzela?
Sawa. Lakini jua unakosea sana. Yaani hauko sahihi hata kidogo.
Usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Ina maana wewe anachokifanya Wanzela humu ndani unakifurahia, si ndio?
Sikifurahii.
Mpaka anaamua kubeba mimba, si ndio?
Sawa, binadamu tunakosea, lakini tuna nafasi nyingine. Mpe nafasi nyingine, anaweza kujirekebisha. Siwezi nikakuelewa kabisa, na hatutoka tuelewane humu ndani bila yeye kuwepo humu ndani. Naona tu unanichanganya.
Kama kupenda, nilikupenda sana, nikakujali zaidi ya jana.
Dokta, mimi nipo tayari kwa ajili ya kumtolea mgonjwa wangu figo.
Una uhakika? Unajua sio jambo dogo. Afu bado kijana, unahitaji kuishi.
Ndio, nina uhakika.
Basi sawa, kwa sababu umeamua mwenyewe na umelizia, ngoja tuchukue vipimo. Ni vijana wachache sana wenye moyo kama wako. Hongera sana kwa moyo wa huruma.
Shikamoo dada.
Marahaba, mzima? Karibu. Tukuhudumie nini? Kuna wali, kuna ugali, kuna ndizi, kuna pilau.
Asante, ila mi nilikuwa naomba unisaidie kazi, unipe kazi yoyote hata ya kuosha vyombo, ya kuhudumia wateja.
Hivi wewe mtoto una akili kweli wewe? Mimi toka asubuhi sijafanya biashara. Eh? Wewe unakuja hapa unaulizia kazi. Umeambiwa hapa kiwandani. Umezunguka kote, umetafuta, umeona hapa ndo pa kutafuta kazi. Hebu nitokee hapa kabisa, usinitie mikosi siku ya leo.
Dada, kazi yoyote ya kuosha vyombo, ya kuhudumia wateja, kazi yoyote nipe.
Sihitaji samahani, sihitaji samahani, naomba uondoke, naomba uondoke, utanitia mikosi.
Sawa dada, asante.
Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloma.
Za saizi dada.
Salama dada, za kwako?
Za kwangu nzuri dada yangu. Dada, nilikuwa nahitaji mkate.
Dada, naomba hela nikuhudumie.
Sina hela dada, ila kesho nitakupitishia hela yako.
Sikopeshi mpenzi, kwa kweli.
Dada, mimi ni mwaminifu, kesho kweli nakupitishia hela yako.
Naomba uende. Naomba uende dada, sikopeshi.